Karibuni sana wapenzi watazamaji wa EFAC Fashion katika kipindi chetu, na leo moja kwa moja tunaenda kukata gauni yetu kama hiyo unaoiona hapo. Gauni yetu ni solo na ni ya mtu mzima. Nikuombe wewe ambaye unaendelea kunifuatilia na bado hujasubscribe, tafadhali usubscribe. Moja kwa moja tunaenda kukata nguo yetu, na nguo yetu ni kama hii unayoiona, naikunja ni gauni ya solo, naikunja mara ya kwanza, sasa naikunja mara ya pili. Nimeshakunja sasa kama unavyoona. Sasa naenda kuchukua vipimo vyetu. Nguo yetu itakuwa ni ndefu kidogo chini, ninaenda kuiunga na ndio ninakunja hapa unavyoona, ninakunja hapa. Baada ya kukunja sasa nachukua vipimo vyangu. Tunachukua vipimo vya tumbo. Tumbo ni 29, ukigawa mara 4 unapata 7.5. Tunaweka alama yetu, tunatafuta mduara, tunatoa hafu ambao ni 16, tunatafuta urefu ambao ni 54, tunaongeza na nchi moja ya kushonea. Kwa hiyo tunakatia kwenye 55. Baada ya hapo sasa ninatafuta mzunguko wa chini wote kama hivi unavyoona, na chora hapa, nazungusha futi, naizungusha, nazungusha futi, naizungusha, naizungusha, nazungusha futi, naizungusha. Tayari nimepata mzunguko wangu wa chini na vipimo vyangu naenda kukata sasa. Kipindi naendelea kukata, ni kuombe wewe ambaye unanitazama sasa na bado hujasubscribe, tafadhali gusa alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Na wewe ambaye una shida sehemu, namba ya simu inapita chini hapo, hebu uweze kuchukua ili tuweze kuwasiliana. Tayari kipande chetu cha chini solo tumeshakata. Sasa tunaenda kukata hafu kipande chetu cha juu. Tunakunja mara mbili, tunakunja hafu yetu, tunakunja mara vipande vinne, tunatoa vipande vyote vinne, yani cha mbele na cha nyuma. Nimekunja mara ya kwanza, nakunja mara ya pili ili nipate vipande vyangu. Cha nyuma ndio hiki kimezidi kwa ajili ya zipu. Sasa naenda kuchukua vipimo vyangu, afu ni 16, naongeza nchi moja inakuwa 17 kwa ajili ya kushonea. Napima bega ambao ni nchi 14, nagawa mara mbili ni nchi 7. Baada ya hapo napima kwapa ambao ni nchi 7. I mean napima shingo nchi 3 upana, urefu nchi 4.5. Napima kifua, kifua chake ni nchi 33, nagawa mara 4, napata 8.5. Naongeza nchi 2 za kushonea. Napima tumbo nchi 29, nagawa mara 4, napata nchi 7.5, naongeza na nchi 2 za kushonea. Baada ya kuchukua vipimo vyetu, nanyosha futi ambayo nanyosha mstari kutoka kwenye kifua kuja tumboni. Baada ya hapo natengeneza kwapa, pima nchi moja kisha naichonga. Baada ya hapo nachora shingo kama hivi. Kumbuka shingo ya nyuma na ya mbele vina tofauti. Baada ya hapo sasa naenda kukata. Nakata nguo yangu sasa. Hii ni top ya juu. Nikusii wewe ambaye bado una shida sehemu, usiache kuuliza, comment hapo chini ili tuweze kuwasiliana zaidi. Baada ya hapo sasa Tunaenda kukata mkono wetu, tunakunja mara ya kwanza, mara ya pili. Hapa nitatoa mikono yote miwili, yaani nimekunja mara mbili ambayo vipande vinatoka vinne. Mkono huo napima urefu wa mkono ni 14, naachia na nchi moja ya kushonea ya kupindia. Napima kwapa ambayo ni inchi 11, upana wa kwapa. Napima upana wa mkono chini inchi 10, naongeza na inchi 2 za kushonea. Baada ya hapo sasa ninakata mkono wangu. Mkono wangu ndio huu na muonekano wake ndio huu. Ni mkono wa kawaida kabisa, mkono wa shati. Baada ya hapo sasa tutashona nguo yetu kisha tuone itakavyokuwa imekaa. Asanteni na karibuni tena katika